Bwana Mtwara hii hapa, nimeshazunguka maeneo kadhaa, sehemu mbalimbali ambazo mradi wa uendelezaji miji kimkakati, Mtwara ni sehemu ya miji hiyo ambayo maeneo mbalimbali yanatengenezwa. Kuna barabara, kuna stendi za mabasi, kuna viwanja kwa ajili ya kupumzikia na mambo mengine ambayo tutakuja kuyasikia hapa zaidi. Bwana, mambo vipi?
Asema poa.
Isaac Mpaki ndo jina lake, ni mhandisi wa ujenzi kutoka Manispaa. Hebu tuambie, kwa Mtwara ni maeneo mangapi ya utekelezaji wa mradi ambayo yanafanyika, barabara na nini na nini?
Manispaa ya Mtwara ni moja ya miji na majiji inayotekeleza mradi wa uendelezaji wa miji ya kimkakati, na mradi huu ulianza tangu mwaka 2010 na unakamilika rasmi mwaka huu 2020. Sasa tumekuwa na awamu tatu za utekelezaji wa mradi. Awamu ya kwanza iliyoanza 2010 mpaka 15, Manispaa ya Mtwara ilitekeleza miradi ya barabara na mradi wa ujenzi wa dampo la kisasa, lakini pamoja na ununuzi wa vifaa vya kuendesha dampo. Kwenye upande wa barabara, manispaa ilitengeneza barabara zenye jumla urefu wa kilomita 15 awamu ya kwanza na dampo moja la kisasa. Jumla ya gharama iliyohusika kwenye hiyo miradi mitatu iliyotekelezwa kwa miaka mitano ilikuwa ni wastani wa bilioni 28 ikijumuisha pamoja na hela za usimamizi. Na mwaka 2016 na 17 mpaka na 18 tulikuwa na awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi wa TSCP, wanaita Additional Financing 2. Kwenye awamu hiyo manispaa ya Mtwara ilitekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 8.8 ambapo tulikuwa na ujenzi wa mifereji, lakini tuliongeza capacity kwenye dampo letu la kisasa lililojengwa kwenye awamu ya kwanza na ujenzi wa barabara kilomita 3, lakini pamoja na kufanya maboresho yaliyoonekana ni mapungufu kwenye ile awamu ya kwanza kwenye barabara, kwa maana ya kuweka vivuko na kujenga mifereji. Maana barabara zikinyenyuliwa mafuriko yanaanza kuonekana kwenye baadhi ya sehemu ambazo nyumba misingi iko chini. Mwaka 2010 eneo la manispaa lilikuwa na kilomita 13 tu za barabara. Lakini tunavyoongea sasa barabara za lami ni kilomita 47. Ambapo ni barabara ndefu sana. Ni maradufu na zaidi ukilinganisha na hapo awali kabla. Sasa kwa hivyo kwenye awamu hii ya tatu sasa ya utekelezaji, hizo barabara tuna kilomita 5.3 ambazo kwa ujumla wake zina gharama ya shilingi bilioni 8.7. Alafu tuna utekelezaji wa ujenzi wa soko la kisasa la Chuno ambalo tumeliona liko kwenye mtaa wa Mangowela. Tuna ujenzi wa kituo kidogo cha daladala kwenye eneo la Mikindani. Manispaa ya Mtwara ina tarafa mbili, tarafa ya Mtwara na tarafa ya Mikindani. Kwa miradi hii ilienda kote.
Naliona soko namna ambavyo soko zuri, na najua hatujazoea kwa sababu sitaki kusema wa Afrika, lakini kwa kiasi fulani tumezoea kuona soko ni uchafu. Yaani sisi tumezoea soko, ukifika Kariakoo Dar es Salaam ni uchafu, ukienda Mwananyamala ni uchafu. Sasa masoko yameanza kujengwa mapya. Nimeona Dodoma na Mtwara hii hapa unaiona. Wafanyabiashara utaratibu mtaufanyaje kwa wafanyabiashara kuanza kupata maeneo kwa maana ya vizimba? Wana taratibu gani? Mmeshaanza kuzipanga?
Ni kweli, na tangu mradi haujaanza kumekuwa na ushirikishwaji wa wafanyabiashara wa masoko yaliyopo mjini. Na hata vizimba tulivyovijenga vimezingatia matakwa ya jinsi ambavyo wao wangependa kufanya biashara.
Mlikaa nao chini kwamba
Nao kabla hatujaanza mradi, tukiwa bado tuna eneo tu. Kwa hiyo tulianza maandalizi hayo, na usanifu ulivyofanyika tulileta tena kwa wananchi, tukijumuisha jamii ya wafanyakazi wa soko letu kubwa na masoko mengine yaliyoko ndani ya eneo la manispaa. Kwa hiyo ujenzi wa soko na miundombinu iliyomo ndani ni kwa kiasi kikubwa ni mawazo ya wao kulingana na mazingira wanayofanya kwenye soko lililopo kwa sasa. Na wafanyabiashara hawa hawa kwenye masoko ya kawaida, masoko yetu yamejazana wafanyabiashara zaidi ya uwezo wake. Kwa wale wale ndio watakao kwenda kufanya biashara kwenye soko jipya tunalolijenga.
Ukisikia ofisi ya Rais TAMISEMI ndio hii hapa. Hii ni miradi ambayo mimi naendelea kuipitia kwa hapa Mtwara. Kipindi kinaitwa TAMISEMI ya Wananchi. Leo kwenye pita pita zangu hapa Mtwara nimejaribu kukuonyesha miradi ambayo serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Magufuli inaitekeleza kwa hapa Mtwara. Tumeonyeshwa soko, barabara za viwango, mahali pa kupumzikia pamoja na stendi iliyojengwa Mikindani. Masoud Kipanya, next tukutane Arusha. Baba.